حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا. أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله الذي لا يموت والإنس والجن يموتون. الحمد لله رافع السماء، جعل لكل داء دواء، صاحب التدبير في الأرض والسماء. سبحانه سبحان خلق الخلق وكان عرشه على الماء. لا إله إلا الله أتخل بها وحدي. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله يجبر بها كسري. لا إله إلا الله يقبل بها توبي. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. أشهد أن لا إله إلا الله واحدا لا من قلة، وموجود لا من علة، سبق الوجود وجوده ولا ينكر بين العالمين وجوده. خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد البرايا محمد أحمد الماحي الحاشر العاقب لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم عليه في الأولين، وصل وسلم عليه في الآخرين. اللهم صل وسلم عليه في النبيين، اللهم صل وسلم عليه في المرسلين. فيا أيها المشتاقون إلى شفاعة أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى الآل عطرة الطاهرة النبوي وعلى الأصحاب البررة الكرام. ومن ثم أما بعد، أيها المباركون، يا أهل التوحيد، حياكم الله جميعا، فحياكم الله باياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبي الجمعة من شهر الرجب أمامكم وقضيتكم. اللهم ربنا أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. اللهم بارك لنا في الرجب والشعبان وبلغنا رمضان هلال الرشد والخير. يا جماعة، كنا وما زلنا أمامنا في هذا المنبر نعيش في هذه الدقيقات بكليمات رقيقة رقراقة بوصية الوصايا المباركة، وهي همة أهمية زيارة القبور أم فضل زيارة القبور. عشنا في هذا العنوان بجمعتي المنصرمة، واليوم إن شاء الله بمشيئته سبحانه وتوفيقه سنكمل هذا العنوان ونرحب بكم مجددا. Waheshimiwa waumini wenzangu, Waislamu watukufu, watu wa tauhid, hivi punde nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani nimeendelea kuziomba zimshukie mtukufu wa darja kipenzi chetu na mwombezi wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aiokoe familia ya Mtumi na awe radhi na masahaba. Ndugu zangu, kwa taufik na mapenzi na kutaka kwake Mwenyezi Mungu, leo tena tumekutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, fi baiti min buyutihi, Tumekutana ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, miongoni mwa nyumba zake nyingi zilizopo ulimwenguni, zilizopo katika ardhi. Tena Mwenyezi Mungu ametukutanisha tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Nihnu fi Rajab, Rajabu fard wa Rajabu man mudhar. Tumo ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu, na leo ni tarikhi ya 5 ya Rajaba. Rajab al-yawma khams tarikh. Leo ni tarikhi ya 5 ya mwezi wa Rajab. Kwa hesabu za kawaida bado siku 55 insha Allah, ama 56 insha Allah, mwezi wa Ramadhani utakuwa umefika. Bado kuna wengi wataukosa mwezi wa Ramadhani, ima kwa dharura za kimaradhi, ama wataukosa Ramadhani kwa kufariki kabla ya Ramadhani. Ni siku nyingi, siku 55, siku 55, 56 nyingi sana. Kwa vyovyote kuna watu watakosa mwezi huu wa Ramadhani, na kuna watu wataukosa kwa mambo yao na vituko vyao tu. Kuna watu wana vituko, anaweza akaamua kuhama Uislamu tu basi, akaamua kuwa kafiri, akampinga Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata Ramadhani inakuwa hanayo tena, hata ikija yeye la ma yanfa. Kwa hivyo kuna watu wataondoka kwa dharura ya maradhi, watakosa Ramadhani. Kuna watu watakosa kabisa kuipata Ramadhani ya mwaka huu kwa sababu ndio itakuwa mwisho wao wa ajal wa uhai, na wengine kwa mambo yao ya ajabu ajabu. Sisi na wengine wengi tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie siku hizi 55 au 56 zilizobakia tuwe salama na tuwe na amani, tuwe na afya, na imani zetu zipande, na tuwe na Uislamu wetu huu huu bila kuingia kwenye matatizo mengine ya ukafiri, na hatimaye Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhan. Na hiyo ndugu zangu waumini, ndiyo ilikuwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadha shahr, idha halla hadha shahr. Mtume ametufundisha mwezi huu wa Rajabu ukiandama, basi kuna dua ambayo tunatakiwa tuendelee nayo mpaka tunaingia Ramadhan. Mtume ametuambia mkiona mwezi wa Rajabu semeni maneno haya: Allahumma ahilluhu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam hilalul khairi war rushd Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Hiyo ni dua waheshimiwa, na muwe mnaisoma kwamba Mwenyezi Mungu tunaomba mwezi huu umeandama uwe ni mwezi wa kheri, uwe ni mwezi wa amani, uwe ni mwezi ambao imani zetu zitapanda, lakini pia uwe ni mwezi ambao itakuwa ni salama kwa kila mmoja kwa mambo yake mbalimbali. Yatakuwa ni salama mtu kwa dini yake, itakuwa ni salama kwenye familia yake, itakuwa ni salama kwenye mashamba yake, kwenye biashara zake, ofisini kwake, atakuwa ni salama kwenye nchi yake. Wasalamat walislam hilalul khairi warushd. Huu mwezi uwe ni wa kheri na uwe ni mwezi wa kufuata yale Mungu anayoyataka, tuongoke kwenye yale Mungu anayoyataka, kwa sababu ndani ya baada ya mwezi huu tunaenda kwenye Shaaban wa bu'da yani Ramadhan, na baada ya Shaaban kutakuwa na Ramadhani. Hivi vinahitaji alkhair warushd. Taka mtu uwe ujikite kwenye kheri na Mwenyezi Mungu akushushie mwongozo wake. Kwa hivyo mabwana, naomba nichukue fursa hii tukufu mbele yenu kuwakumbusheni kwamba hatimaye tumo ndani ya Rajaba, Rajaba Mudhar, na kwa bahati mbaya hatutaongea habari za Rajabu leo, lakini hii ilikuwa ni basharaf, msije mkajisahau. Ni mwezi mtukufu, mwezi ambao ni haramun thumma haram wa ashaddu hurma, ni mwezi wa haramu kabisa kujidhulumu, kujidhulumu mwenyewe, sio kumdhulumu mtu mwingine. La aqulu adh-dhulma ala al-ghair, sikwambii kumdhulumu mtu mwingine, wewe mwenyewe kujidhulumu kwenye mwezi huu ni ashaddu jurma, ni kosa la jinai, ni kosa kubwa sana. Kwa hivyo natakiwa inshallah tujikite kwenye khairat na tuache mambo ambayo yanaweza yakatupelekea tukawa tumejidhulumu sisi wenyewe. Waislamu, kwa nini dhuluma na nini? Yaani mambo ya Rajab tutaongea katika wiki inayokuja. Mezani kwenye mimbari hii kwa dakika zilizobakia, naomba tuondoke pamoja, mimi na nyinyi, twende kwenye mada yetu ambayo natamani niimalize leo, Natamani ikamilike kwa sababu kuna mengi ya kujifunza tena mengine. Mada yetu ni ile ile mada tukufu ambayo ghafala anhu alkathir, watu wengi wamezubaa, wamelala, wameghafilika, hawana habari maskini, wameshajazwa mambo ya ujinga ujinga, wengine hawaelewi tu mambo maskini kwa maarifa yao, ama wengine kwa upuuzi tu na kujifanya kwamba ni wajuaji. Wameiacha hii sunna, sunna nzuri, sunna ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asha alaiha wa asha ashabuhu. Mtume ameishi nayo sunna hii na maswahaba zake, wa ashabul khairi wattuqa walwara, hata wacha Mungu, watu wa kheri, watu ambao dunia wameshaiona kwamba si lolote si chochote, wanafanya yale yanayostahiki katika dunia. Pia sunna hii wameihuisha sana, isipokuwa sisi tu ambao wajuaji sana, mafundi kujua, ndio tumejifanya kwamba jambo hili halina maana, halina mashiko, halikuja sana, athari yake, wasikia ndani yake, basi almradi maneno ya sarfu mengi sana. Nayo ni ibada ya kutembelea makaburi. La aqul الزيارة على الأخ والأب والأم والولد لا بل القبور المسلمين bijamma. Ibada ya kutembelea makaburi. Tena siwezi nikasema kwamba labda ni kaburi la baba yako tu, la mama yako tu, la mwanao tu, la rafiki yako, la kaka yako. La, la, la wa alfu la. Hapana, hapana. Hayo kuna ni mimi naongelea hilo la baba yako likiwemo na makaburi ya Waislamu wote kuyatembelea, hata kama watu wajui, kuni ibada. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikataza mambo haya ya kutembelea makaburi mwanzo wa Uislamu, kwa sababu watu walikwenda kule wakavuruga, wakaingiza mambo yao, wakaanza kuwaomba watu waliokufa, wakafanya shirki, wakalia kule, wakachana nguo, wakajimwagia michanga, wakajipiga mashavu, wakafanya mambo chungu mzima ya hovyo yasiyokuwa na maana. Mtume akakataza. Kisha baadaye kwa hadithi ya Abu Buraida, hadithi hii ni ya Abu Buraida mabwana, hadithi ya Abu Buraida inasema kuntu qad nahaitukum ani ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah wa tulinu alqulub wa tudmi'u aluyun wala taqulu hajra. Hadha ma ashnahu fi aljum'atay almunsarima. Mabwana, haya ndio ambayo tumeyaishi wiki mbili takriban katika mimbari hii tukufu ya msikiti wa Asadiqul Amin Railway. Tumejaribu kuwafahamisha na tukajaribu kufungua akili za watu, na naamini kama ni kweli tuko vizuri, kuna watu wameshafanya ziara ya makaburi katika wiki hizi mbili zilizotangulia, kama kuna watu tumeelewa uzuri. Kwa nini Mtume tutembelee makaburi? Kwa nini tutembelee makaburi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anafunguka mwenyewe, mimi namnukuu. Mtume anasema fa innaha tudhakkirukumul akhirah, mkitembelea makaburi mtaiona akhera, mtakumbuka safari yenu bado, kumbe mnakwenda akhera. Mtajipanga vizuri kukabiliana na akhera, mtajiandaa na mazingira yale ya kaburini pale. Ukitembelea kaburi la rafiki yako, mlikuwa mnafanya naye biashara, yeye anafungua mlango huu, wewe unafungua mlango huu, anafungua meza hii, wewe unafungua meza hii hapa. Rafiki yako labda dereva mwenzio anaendesha gari hii, wewe unaendesha gari hii hapa. Ofisi yako, rafiki yako ofisini, mlikuwa ofisi moja, mnakaa, mnaondoka kwenda kunywa chai, mnaondoka lunch, mnasafiri, mnapigiana simu, unakwenda kumuona yuko pale. Akili ya kawaida inakuambia kwamba na mimi nitakuja hapa. Picha inayokuja, unajiona umekufa, unajiona umevishwa sanda, unajiona unaswaliwa, unajiona umebebwa kwenye mabega ya watu ama kwenye gari, unajiona unaingizwa kaburini, Unajiona umefukiwa, unajiona umebakia peke yako kwenye giza nene totoro. Kuna watu humu taa ikizimika, kwa mfano sasa hivi umeme umekatika, mtu taa ikikazimika anatoka nje, anaenda kukaa kibarazani. Anasema, Sheikh, unajua mugiza bwana, kama maajabu maajabu mauzauza Sheikh, unajua hii nyumba bwana. Sheikh anakaa nje, anaagiza mshumaa ama anatoa, anawasha simu au anafanyaje, alimradi ile giza ya chumbani ile ya umeme katika, hataki, anaona ni kero, anaona ni matatizo, anaogopa, anatetemeka. Anaweza atakaita watu, anapiga kelele kwamba watu hawamuwahi kule kwenda kumtoa. Wapo, mimi nishaishi nao watu namna hii, na nyinyi mnawajua. Sasa wewe piga picha kwamba unakwenda kuishi katika kaburi kwenye giza nene totoro ila yaumi yubathun. Sio wiki, sio mwezi, sio mwaka. Mkumbuke marehemu baba yako mwaka wangapi huu? Kumbuka marehemu rafiki yako mwaka wangapi? Marehemu mkeo mwaka wangapi? Mumeo huu ni mwaka wangapi? Imamu wako huu mwaka wake wangapi tangu amekufa? Na bado mpaka Mungu yasalunaka ani saa qul ilmuha inda rabbi la yujalliha. Jamani, wanakuuliza kiyama ni lini? Mtume waambie hiyo elimu ya kiyama ni kwa Mungu. Kwa hiyo mtu ukizikwa mabwana pale, hata watu waje wajenge pale, ipitishwe barabara, wazengezana, wewe upo tu kama watatoa mifupa, lakini ndio ushakwenda, haurudi tena huku. Sawa bana, eh? Hiyo ndio hali ambayo ukienda kaburini unatakiwa ikumbuke. Unachungulia kwenye lile kaburi, unaona kabisa na mwanandani yule pale. Mtume anasema tudhakirukumul akhirah. Hiyo ya kwenda siku hiyo umeenda kuzika. Kuna ile ya kwenda makaburi unamuona kabisa. Tena fiha al-aghniya wal-fuqara ashabu sanadid al-muluk wal-ru'asa al-wuzara wal-huqar yani hunaka zani wasalihu qari'u al-Qur'ani wa mughanni al-musiqa wa ila ma aada dhalik. Unafika makaburini unaona watu wote wapo pale. Matajiri yamezikwa makaburi, wamezikwa. Maskini wamezikwa. Tena yanaweza yakapangwa kaburi la maskini hapa, la tajiri hapa, alafu la maskini. Tajiri akawa katikati ya maskini, ama maskini akawa katikati ya matajiri, ama ikatokea mwizi wa kuku akapangwa na kaburi la waziri wa ulinzi na usalama. Hey, wakapangwa makaburi yao pamoja hivi. Yote hayo unatakiwa uyazingatie shekhe. Tudhakirukumul akhirah. Mabwana, si kutembelea tu, hata kama ukenda kuzika, haya mambo unatakiwa uyakumbuke. Mnapokuwa pale watu mnapiga story, unapiga story, mnaongea mambo yenu, mnapanga mipango yenu, mnafanyaje. Hii hamuitendei haki ziara au mazishi yale, mnajidhulumu wenyewe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunguka moja kwa moja. Kwa hivyo kumbe kutembelea makaburi kuna faida za mtu aliyetembelea kaburi hizo, faida mbili ama tatu, na faida mbili kwa mtu aliyeko pale kaburini. Yaani kutembelea makaburi, hunaka fawaid nastafid faidatun tamma, tunafaidika, tunapata faida. Faida ya kwanza kabisa, wewe uliotembelea pale makaburi unapata thawabu, unapata malipo, unalipwa kwa hiyo ziara yako. Na wewe ni maskini wa thawabu, wewe ni fakiri wa thawabu, wewe huna thawabu za kutosheka. Ongeza kwa kuenda makaburini, kutembelea kaburi unapata thawabu. Ukitembelea kaburi shekhe, inaongezea kwenye swala yako ya Ijumaa, kwenye sadaka yako, kwenye Ramadhani yako, kwenye birrul walidaini, kwenye qiraatul Quran, na yenyewe inaongezea. Tena hii inaonekana imekaa zaidi kitakwa, yani kiucha Mungu. Unakwenda makaburini watu hawakuoni. Kwa hiyo unafanya pale kwa lillahi taala, sio kutafuta sifa. Tafuta na msikitini, unaweza ukaja humu kwa sababu umekuja kuomba michango. Tu umekuja hapo unasubiri tu shekhe, mbona ashuki ije anichangishie? Anichangishie mimi nataka nikatibiwe au nataka sijui nikafanyaje. Kuna mtu ana wazo lake, lakini ukienda makaburini kule hakuna la yusmin wala yughni min ju', hakuna unachoenda kutafuta zaidi ni ridha min Allah, kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kutembelea makaburi ni ibada ya Waislamu na ina faida ya kwanza, unapata thawabu. Faida ya pili ni kumzungumzisha yule marehemu, yule maiti. Unajua unapozungumza pale unamzungumzisha, unapata tafakur kwamba la, Huyu bwana alikuwa huyu bwana na nini una nini. Lakini una faida ya tatu kwa haraka haraka ni tadabbur, na hii ndio Mtume ameisema moja kwa moja. Yaani unapata mazingatio, fihi ibara, fiha ibaru, kuna mazingatio unayopata kuhusu akhira yako. Unakumbuka akhira, yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja yauma tubla as-sarair. Unaikumbuka kiyama kwamba, au unaikumbuka siku yako ya mwisho kwamba siku ambayo siri zitafichuka, siri za mambo yako unayoyafanya. Watu hatukujui, tunakuona unatembea, ni rafiki yetu, tupo ofisi moja, lakini una mambo, una madudu ya ajabu sana. Kumbe ni bonge la mchawi, kumbe ni mtu wa kaumu Luti, kumbe wewe ni shoga, lakini hatujui. Sasa siku ya kiyama unaikumbuka, la, hii siku ambayo watu wameshaianza safari hapa, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitakuwa wazi, watu watajua mimi ni shoga, watu watajua mimi ni mwizi, watu watajua mimi ni fisadi, watajua mimi ni malaya, watajua mimi ni mchawi, watajua mimi nilikuwa nakula riba, watu watajua mambo yako. Yauma tubla sarair, lazima uzingatie kwamba siku nitakapoanza hii, ile inaitwa awwalu manzil min manazil al-akhirah wa akhiru al-manzil min manazil ad-dunya al-faniya, nyumba ya kwanza katika manyumba yanayoendelea akhira na nyumba ya mwisho katika manyumba ya mwisho kabisa duniani. Na makaburi zamani walikuwa wanaweka mwisho kabisa wa mji, hivyo hivyo. Maana yake kuonyesha kwamba ndio mwisho wa nyumba zote. Hii ndio nyumba ya mwisho kabisa katika nyumba za dunia na ni ya mwanzo kabisa katika nyumba zinazoelekea kwenda akhera. Ukifika mle, tafsiri yake ni kwamba ndiyo habari imeanza yauma tubila sarair, siku ambayo siri zako. Mabwana, hapa kila mtu anajifanya na siri. Na mtu ukitaka kumshike umuudhi, utoe siri zake. Atakusomea hata alal badri, kwamba umwambie kwamba fulani anatembea na mke wa fulani. Usikie shekhe, inakuhusu nini shekhe? Watu wengine sio wajiteki mbele mbele kama mfuko wa shati nini ye, basi maneno yote yatamalizika pale. Lakini shekhe, mimi takaa kimya na watu hawatojua. Kuna siku inaanza wakati tunaanzia pale kaburi kuelekea yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, siku ambayo siri hakuna. Lakini hiyo siku bana, wallahi Mungu ameizungumza kwa sifa nyingi. Anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum ba'dun aduwwun illa almuttaqin, illa almuttaqun. Anasema Mwenyezi Mungu, marafiki siku hiyo watakuwa maadui. Siku hiyo watakuwa maadui. Yani rafiki yako kabisa wa ndani kabisa, msiri wako, mlikuwa mnakwenda naye kwenye mademu na nini, atakuwa adui yako, sababu ukimwona anakuja, jua huyu anakuja kunisema, anakuja kunifichulia mambo yangu. Kwa hiyo anakuwa ni adui yako mkubwa sana. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku ambayo mtu atamwona baba yake hafai, atamkimbia mtoto wake, atamkimbia mke, atamkimbia mama, atamkimbia imamu wake, atamkimbia bosi wake, atamkimbia muyo, alimradi ni vurugu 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 tupu. Sasa hiyo siku unaikumbuka ukienda pale makaburini, fa innahu tudhakirukum al-akhirah. Hii kwenda makaburini inawakumbusha akhera ni nini. Siku ambayo unakumbushwa, waqalu liljuludihim lima shahadtum la, watu watasema siku hiyo ya kiyama kuiambia ngozi, kwa nini umetoa ushahidi wewe? Kwa nini umetoa ushahidi? Vipi? Wanasema antaqana alladhi antaqa kulla shay'in. Bwana, sio mimi ngozi, sio mimi mkono, sio mimi miguu, sio mimi tumbo, sio mimi, sio mimi. Ni Mungu ndiyo ametia uwezo wa kusema. Mimi nimesemeshwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo viungo vyetu vitatoa ushahidi. Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ambayo mdomo utafungwa, tiwa kufuli, akhalafu vitaanza kusema, macho yatasema, pua itasema, tupu zitasema, mikono itasema, tumbo litasema, miguu itasema. Yani hakuna ubishi. Mikono inasema mimi ndio nilikwenda hoteli, guest lodge, nikafungua mimi na nikafunga, yani inasema yenyewe pale Sheikh. Bonge la movie, yani unaangalia hivyo watu mnachikia tumboni. Sasa hiyo siku naikumbuka ukienda pale kaburini, ukienda kutembelea makaburi, fa innahu tadhkiratun lil akhirah tudhakkirukum al akhirah wa tulinu al qulub wa tudmi'u al uyun.
Na watu wanaweza wakalia, mioyo yao ikalainika. Moyo ukilainika, maana yake inafidisha kwamba moyo wako utatakasika kutokana na maasi mbalimbali. Waislamu, haya yanapatikana kwa kutembelea makaburi, si vingine. Kwa hiyo ukiacha, maana yake umeacha mafundisho haya makubwa sana. Tena hakuna mafundisho makubwa na mazito kama kujua akhera, kama kuikumbuka akhera, kwa sababu inakukumbusha kifo. Sasa mimi nimewachukua nyie, mimi wote tumekwenda makaburini, kila mtu aone tume. Je, haya ninayoyasema unaona yanaingia kwenye akili yako, yanaingia kwenye fikra zako, yanaingia kwenye moyo wako? Umeenda kusimama kwenye mbele ya kaburi la mtu uzamjua au usimjua, halafu unaanza kukumbuka haya mambo kwamba huyu bwana alikuwa, kuna mtu alikuwa kiongozi, alikuwa sijui nani, alikuwa mjanja, kuna mtu alikuwa mzuri, kuna mtu alikuwa mjuaji, kuna Sheikh, makaburi yana sifa, yana ajabu sana. Yaani kila mtu pale, kuna wazinifu pale, kuna wanywa pombe pale, kuna mashehe pale, kuna wacha Mungu pale, kuna viongozi, kuna maskini, kuna matajiri. Yaani kila utachokifikiria unakiona pale, na wewe unajiona hauna hata sifa moja ambayo inakukataza usifike pale au usiwemo katika watu wa makaburi. Ndio maana ile dua inasema antum mustaqdimun wa nahnu lahiqun. Anasema kwamba assalamu alaikum ahla diyar am ahlul dar qaumin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Jamani, na mimi nitakuja huko Mungu akipenda baada ya umri wangu kiisha. As'alullah, namuomba Mwenyezi Mungu li wa lakumul afwa wal afia, najiombea mimi na nyinyi, Mungu atusamehe madhambi yetu na Mungu atupe afya. Waislamu, haya ndio ambayo tumejifunza kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa swali lilikuja, je, hizi dua zinafaa? Haya tuliyatolea majibu katika wiki iliyotangulia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ilikuwa ikizungumzia habari za mambo ya kuhusu makaburini na kuweka yale mamiti mawili. Lakini pia tukaongea hadithi ya Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mualla al-Lajlaji, tukatoa ushahidi kwamba watu wa makaburini wana shida sana ya dua, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yadkhulu ashabul quburi wa hum wa alayhim dhunub wa yakhrujuna ma alayhim adhunub. Watu wa makaburini wataingia wengi wakiwa na madhambi, lakini kuna wengi watatolewa wakiwa hawana dhambi. Watu watauliza, mbona aliingia na zinaa, aliingia mnywa pombe, aliingia mla riba, aliingia nini? Mtume atawaambia hawa wametoka wakiwa madhambi bi istighfari al-ahyai, kwa zile istighfari za watu waliokuwa hai duniani, walikuwa wakiwaombea hawa, wameingia na dhambi na wametoka wakiwa hawana dhambi. Kwa hivyo dua za watu wa makaburini, watu waliokufa, unatakiwa kusoma ukienda kusalimia makaburi ama kutembelea makaburi ama ukiwa mbali. Hii dua yenyewe inashika popote. Ukiwa pale inashika, na hata ukiwa mbali unamwambia mtu yuko Dar es Salaam, mtu yupo sijui Kahira, mtu yupo sijui Kigoma, mtu yupo South Africa, mtu yupo Brazil, yupo mtu Sweden na wapi. Popote ukisoma dua inafika, lakini ukifika pale unapata ibra na unapata mengine kama ambavyo tumeyataja. Lakini mwisho kwa hotuba yangu ya kwanza ni kuhusu kuna mgogoro kwamba wanawake wanaruhusiwa kwenda makaburini kutembelea makaburi ama hawaruhusiwi. Mabwana, kwa kauli ya kwa ufupi sana, wama dhahaba ilaihi jamahirul ulama, jamahiru ahlul ilmi, ahli ilm, ma dhahaba ilaihi jamahiru ahli ilmi, watu wenye ilmu, sio mimi, wenye ilmu wamesema kwamba yajuz, ni sawa kabisa mwanamke kutembelea makaburi, pamoja kwamba kuna watu kidogo wanahisi kwamba hapana, na wanatoa sababu, lakini sababu za kwenda makaburini wanawake ni nyingi, isipokuwa wanawake hawaruhusiwi kwenda kuzika. Kuna vitu viwili hapo, kuna kwenda kuzika na kuna kutembelea makaburi. Sisi tuna fursa zote mbili, tunaweza kwenda kuzika na ukaona makaburi na ukafanya ziara na ukafanya na dua, lakini unaweza ukafunga safari yako mwenyewe ukaenda kutembelea makaburi. Wanawake wenyewe ni hilo moja tu la kwenda kutembelea makaburi, hilo wenyewe limeruhusiwa. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam marra biqabrin, alipita kwenye kaburi moja akamkuta mama mmoja amesimama kwenye lile kaburi, anasema maneno, kumbe ni mtoto wake alifariki, alizikwa pale. Kwa hiyo anasema maneno, mwanangu mimi huku sini, akasema maneno mengi sana ya kuonesha anasikitika kuhusu kufa mtoto wake. Mtume akamwambia, wallahi isbiri, isbiri, vumilia mama, usiseme maneno mengi, Utakufuru, utaharibu. Vumilia, lipokee hilo, ni mtihani kutoka kwa Mungu. Alipogeuka yule mama akamwangalia akasema, ilaika anni fa innaka lam tusab bimusibati. Akamwambia bana, hebu ondoka, unanipotezea, unanivuruga bana, wewe hujapata matatizo niliyopata mimi. Mimi nimefiwa na mtoto, unakuja unaniambia niondoke hapa, sijui nisubiri, nivumilie, haiwezekani bana, ondoka. Yule mama akamjibu shombo kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maumivu yale ya kwamba ameguswa na msiba wa mwanae. Mtume akawa amerudi baadaye, alipomwambia yule mama kwamba yule aliyekuwa anakuambia maneno yale uvumilie ni Mtume, akaenda mpaka nyumbani, alipofunguliwa akamwambia nimekuja Mtume, naomba unisamehe. Akasema inna sadma inma sabra anda sadmatul ula, hakika uvumilivu ni pale nilipokuambia. Saizi tena haina maana, siwezi haina haisaidii chochote. Kwa hiyo huyu mama Mtume hakumwambia toka makaburini, toka usije ukaja tena huku, alimwambia tu isbiri, vumilia, kuonesha kwamba lile jambo ni halali kwa mwanamke, isipokuwa awe mvumilivu tu, asiende akapiga makelele, asiende kulia, asiende kusema maneno ambayo hayaeleweki. Haya ndio yalikuwa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lakini Mtume siku moja aliulizwa na Bi Aisha, madha aqulu idha zurtu qabra akhi, nitasema nini nikitembelea kaburi la ndugu yangu Abdurrahman ibn Abi Bakari? Mtume akamwambia amma alqawl assalamu alaykum ahla ad-diyar qaumin min almu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Wewe ukifika makaburini Bi Aisha, kaseme maneno haya, amani iwe juu yenu enyi watu wa makaburini hapa, na sisi insha Allah tutakuja huku, Mungu akipenda. Kwa hiyo Mtume kama ingekuwa Bi Aisha haruhusiwi kwenda makaburini ni mwanamke, asingemfundisha dua ya kuingilia makaburini. Kwa hiyo tunapata jawabu kwamba kwenda wanawake makaburini ni jambo jaiz, halina matatizo, waende, isipokuwa tu kuna adabu. Waende wakiwa wamefunika vichwa, wamejistiri vizuri, waende wakiwa tahara, wasiwe katika mazingira yao yale ya mwezi na kadhalika, wasiwe na janaba. Hata kwa wanaume utakiwi kwenda ukiwa na janaba pia, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna kusoma Qur'ani kule, kuna kusoma dua na nini. Sasa vitu ukiwa na janaba vinawake utakosa vitu namna hii. Kwa hiyo hata misibani wakati fulani usiende msibani ukiwa na janaba, fanya kuwa nenda ukiwa tahara, kwa sababu kule kuna shughuli, unaweza kuambia bana utaingia kaburini bana, utaingia kuzika bana, utaambiwa labda soma dua na nini. Kwa hiyo unapokwenda msibani uwe una tahara, kwa sababu kuna mambo ya kufanya kule, inawezekana wewe ukayavuruga baadaye ukafanya kwa aibu kwamba wasije wakaona kama mimi sijafanya. Labda wewe ni shekhe, umeambiwa bana soma, unaona sasa mimi nikikataa tena hapa watanielewaje? Al-Fatiha, Al-Fatiha, bismillah. Lakini una janaba lako pale, shekhe unamharibia yule, kwa sababu haya mambo yanakuwa hayamsaidii na wewe unapata dhambi kwa sababu umesoma vitu katika utaratibu ambao haukubaliki. Waislamu, hii ni hotuba yangu ya kwanza ambayo nilikuwa na wakazia maarifa kunako umuhimu wa kutembelea makaburi na dua za makaburini na uhalali wake na yale ambayo unatakiwa ukajikumbushe, na hasa akhira yako, kukumbuka kifo chako, kujua kwamba na wewe unakwenda. Wale waliokwenda pale shekhe walikuwa kama wewe, inawezekana wenyewe walishawahi kutembelea makaburi, hatimaye sasa wenyewe wanatembelewa. Walishawahi kuswalia maiti, hatimaye wenyewe wakaswaliwa. Walishawahi kuzika na wao wenyewe uzikwa. Walishawahi kufanya dua na wao, yani yote yale ambayo wewe unayafanya na wale walishayafanya na wako pale. Kwa hiyo huna mafaru, ma indaka ay mafar, huna pa kutokea. Aqulu ma tasma'una, astaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi wa'lam anna at-taib min dhanbi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunna wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana janna wa min thumma amma ba'd. Lakini wiki ijayo tuko ndani ya Rajab. Kuna mgogoro pia, ukiacha kwamba je wanawake wanaruhusiwa kwenda makaburini au hawaruhusiwi, tumejibu, na hili ndio jibu ambalo pia amelitaja Ibn Uthaymeen, Ash-Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Amesema sisi la nakhtalifu bima qalahu jamahiru ahli alilm, sisi hatuendi tofauti na sio vizuri kwenda tofauti na wanayoyasema wasomi. Wasomi wamesema inajuzu kwenda wanawake makaburini, inajuzu wanawake kwenda kuzika, ni haramu, ni haramu, iwe Muislamu iwe jeneza la Wakristo, hawaruhusiwi na wanatakiwa waambiwe. Hakuna namna. Watu wanafanya fanya kwa siasa, labda kiongozi yeye ni waziri, amekufa waziri mwenzie na yeye ni Muislamu, yule anakwenda pale kwa ajili ya siasa, lakini katika uhalali wa imani na dini haruhusiwi. Lakini mazingira ya watu tunaoishi nao ndo lazima tushiriki baadhi ya mambo, na Mwenyezi Mungu anasema ni shahida ala ma nahnu alayhi, Mungu anayaona, labda kuna namna fulani itakuja kutupatia ufumbuzi huko mbele. Kuna kitu kinaitwa adhabu ya kaburini na neema za kaburini. Unapotembelea pale kwenye kaburi, lazima ujue, picha ikuijie kwamba kuna watu pale wanaadhibiwa, wapo kwenye msuko mzito, wako kwenye kibano kizito, wapo kwenye kipigo.
Pale unapotembelea makaburi, huo umeenda kuzika au umeenda kutembelea kwa kawaida, unapofika kwenye makaburi pale shekhe, kuna watu wako ndindindi, yani wako mchaka mchaka wanapelekeshwa pale, na kuna watu mustarihun, watu wapo kwenye raha, kaburi lao limetanuliwa, limekuwa dhiraa 70 kulia, dhiraa 7 kulia, dhiraa huku, liko safi na lina nuru, lina nuru, lina mwanga. Yule mtoto alikuwa tunamzungumza anaogopa giza. Giza issue yake sio kwa nini, issue yake fanya amalu saliha, giza kaburini utakuwa umeipona. Lakini kuna kitu kinaitwa dhammatul qabr. Dhammatul qabr, yani kaburi hata uwe wa iyaka an tad'a hadha annaka qari'ul Quran, annaka musalli, annaka haji, annaka saim, annaka la. Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa ile mara ya kwanza kaburini, kabla yule malaika hawajakuuliza, lazima kaburi likupatie msukosuko wake. Na usijidanganye kwamba mimi ni alhaji, mimi ni imamu, mimi ninasoma Qur'ani sana, mimi sijui ni swala tano, mimi ni mtu wa zaka, mtu wa siyam, barul wali. La, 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 la wa alfu la. Mabwana, kaburi lina kitu kinaitwa dhammatul qabr. Yani ukishazikwa lazima kabla wale malaika hawajafika, maana wale malaika wakishafika sasa ndiyo kinatokea kitu kinachoitwa kwamba ukiulizwa majibu ukayajibu vizuri, kaburi lako linapewa nuru, linatanuliwa, linakuwa sehemu nzuri, linatandikwa, linafanywa mambo mazuri. Ukishindwa kujibu yale majibu mazuri, ile dhammatul qabr kisa kinakuja kipigo na kibano. Lakini kabla ya hivi vitu hivi viwili, kimojawapo kuna kitu kinaitwa dhammatul qabr, yani kuna msukosuko fulani, kuna mbinyo fulani wa kaburi lazima upate. Hiyo hata kama ulikuwa unafanya nini. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema walau naja ahadan la naja Sa'd bin Muadh. Hata kama ingetokea kuna mtu anaweza akasalimika na matatizo ya kaburini, basi mtu wa kwanza kuokoka na mambo ya makaburini angekuwa ni sahaba wa Mtume anaitwa Sa'd ibn Muadh, alladhi hitazza arshu arrahman bimauti, mtu ambaye arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika kwa kifo chake. Wanazala 70,000 malakan liyusalli alayhi wa yushayyi'u janaza, walishuka malaika 70,000 kumswalia na kushindikiza jeneza lake Saad ibn Abdul Waqqas. Pamoja na yote haya bado Mtume anasema wala unaja ahad la naja Saad ibn Muadh. Kama mtu angesalimika na dhammatul qabr, ile ya mtu wakati wamezika wanaondoka, unasikia nyayo za wale wanaondoka wanamalizikia ule kuna muda fulani wa dakika kadhaa pale, kile kishindo chake hicho hasalimiki mtu yoyote. Kama angesalimika mtu basi Muadh bin Saad bin Muadh angesalimika, walakin lam yaslim ahad illa al-anbiya. Manabii tu ndio ambao wamesalimika na mambo hayo. Watu wa kawaida lazima kuna kitu kinaitwa dhammatul qabr. Sasa waheshimiwa waumini, wiki ijayo kabla tujaingia kwenye unwani zingine, kama itatupendeza, tutaweka kidogo, kuna mgogoro duniani ya wasomi kwamba kaburini kuna adhabu ama hakuna adhabu. Kuna hoja za wale wanasema hakuna adhabu kwa sababu mtu hajahesabiwa, mtu hajatiwa hatiani, na kuna hoja zinazosema kwamba kule kuna adhabu, na ikiwemo hii niliyoitaja. Mtume anasema angesalimika yoyote basi Muadh ibn Saad ibn Muadh angesalimika. Wiki ijayo inshallah tutaishi na maeneo haya na mengine ambayo kwa umuhimu wake tutayasema, alafu tutaifunga hii unwani, bado ni kubwa, bado ni pana, lakini ndugu yangu, tembelea kaburi, liwe moja yawe mengi, na ukiona unatoka makaburini hujakumbuka akhera, hujakumbuka niache maasi, hujakumbuka kifo, hujalainika moyo, basi ujue shekhe, wewe ni mgonjwa mahututi, uko ICU kabisa katika masuala ya Uislamu, uko ICU kabisa katika mambo ya imani. Yani wewe na mambo ya kheri uko mbali kabisa, maana unakaribia kupotea kabisa. Jirudie, nenda tena, nenda tena, nenda tena mpaka uone unafika, unaguswa na unafika kule unakuwa kimya, watu wanazungumza, wewe unawaangalia, unawezekana unawasihi wasiseme. Ukiona mtu anakwenda kaburini kwenda kuroga, anakwenda kaburini kwenda kufanya mambo ya kuzungumza, anakwenda kwenda sijui nini kutafuta maarufu, anakwenda kulima kabisa, anapanda mahindi. Shekhi, wallahi kuna mambo ya ajabu shekhi. Watu wanaenda kulima makaburini, mtu anajenga, mtu anafungua baa, hayo maana yake ni maradhi makubwa. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marad wa lahum adhabun alim bima kanu ya'malun.
أوصيكم بالصلاة على صاحب تاج المعراج. لقد أمر الله سبحانه بدأ بنصف تعظيم وثنى بالملائكة وثلث بكم أيها البرية إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.